Karibu katika chaneli ambayo utajifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Mojawapo ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa kwamba ni sababu gani zinapelekea mama mjamzito akachelewa kuweza kujifungua mtoto wake. Kuna video ambayo niliweza kuelezea kwamba mjamzito unatakiwa kujifungua kuanzia wiki ya 37 mpaka wiki ya 42. Unapofikisha wiki ya 42 kwenda juu, hii maana yake umechelewa kuweza kujifungua. Kuna athari ambazo zinaweza kujitokeza unapokuwa umechelewa kuweza kujifungua. Sasa sababu gani ambazo zinapelekea mjamzito ukawa umechelewa kuweza kujifungua kwa wakati, yani kati ya wiki ya 37 mpaka wiki 42? Sababu hizo zinaweza zikapelekea hiyo changamoto nitazizungumzia siku ya leo. Karibu kwenye somo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inaweza kupelekea mjamzito kachelewa kujifungua ni kushindwa au kujua tarehe ya matarajio ambayo ni sahihi. Sababu moja ambayo inajulikana ni hiyo ya wengi wanasahau zile tarehe za hedhi ya mwisho inapokuwa inaanza, na mwisho wa siku wanashindwa kupata mahesabu mazuri ya tarehe ya matarajio. Hii ni sababu kubwa sana, sahau tarehe ya matarajio. Au na tunajua kwamba kuna njia nyingi sana za kuweza kujua tarehe ya matarajio. Inaweza kawa ni hedhi yako ile ya mwisho tarehe inapokuwa inaanza, tukaangalia tukafanya mahesabu na tukapata umri wa ujauzito wako, lakini pia tarehe ya matarajio. Lakini pia tunaweza tukaangalia kipindi gani uliweza kuanza kuhisi mtoto anacheza, lakini pia tunaweza tukaangalia kutumia ultrasound. Sasa sababu nyingine hazijulikani, japo kuna vihatarishi ambavyo vinaweza kupelekea changamoto ya mama mjamzito kuweza kuchelewa kujifungua. Kihatarishi cha kwanza ni kwanza kama mimba ya kwanza. Kama ni mimba yako ni ya kwanza, maanake kuna hatari kubwa ya kuweza kuchelewa kujifungua. Lakini pia hatari nyingine ambayo inaweza kupelekea ni yule mama ambaye amezaliwa au yeye mwenyewe alizaliwa alichelewa kujifungua. Inaweza kupelekea mama mjamzito huyu akachelewa kujifungua mimba yake na yeye pia. Lakini pia sababu nyingine, kama mimba ya kwanza ulichelewa kujifungua, basi mimba zinazofuata unaweza kwa asilimia 27 kwenda juu unaweza ukachelewa kuweza kujifungua, na mimba kama mbili uliweza kuchelewa kujifungua, basi asilimia inaongezeka mpaka asilimia 39. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa una mimba nyingi au ulishajifungua mtoto kachelewa, basi inawezekana mimba nyingine zikachelewa. Lakini sababu ya tatu inawezekana ni jinsia ya mtoto. Tunasema kwamba mtoto wa kiume huwa mara nyingi mtu aliyebeba mimba ya mtoto wa kiume anaweza kachelewa kujifungua, na hiyo ni kawaida. Lakini sababu nyingine inaweza kapelekea ni uzito mkubwa wa kupindukia, au tunaita kwamba ni obesity kitaalamu. Inaweza kapelekea changamoto kama hizo za kushindwa kujifungua kwa wakati. Sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea mtu akachelewa kujifungua ni kwa mfano kurithi. Kuna kuta kwenye familia kuna baadhi ya watu wanaweza karithi na wakachelewa kuweza kujifungua. Kama nilivyosema mara kwanza kwamba mimba ya kwanza pia inaweza kachangia kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia na jinsia ya mtoto. Hayo ni mambo ambayo yanaweza kuhatarisha na huwezi kuzuia. Kuzuia kwake ili uweze kuzuia kwamba ujifungue mara muda baada ya kupita au baada ya wiki 42, aidha uende hospitali na uanzishie uchungu. Ambapo tunasema kwamba kuna artificial ambao unaweza kuanzishia uchungu ukifikisha wiki 42 uchungu haujaanza, unaweza kuanzishiwa uchungu wako. Na tunajua kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kutokea changamoto nyingi endapo kama umechelewa kuweza kujifungua. Kama utakuwa na swali au kuna sehemu kitu hujanielewa, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.